Klabu ya wananchi inaendelea kuwa sambamba na serikali. Sikitiko langu leo ni moja tu, sijamuona mzee Mpili hapa. Nitamani tuwe naye hapa. Maana yeye anasema ana watu, sawa, watu ndio tunawataka kwenye utalii. Lakini leo Yanga imeandika rekodi nyingine. Rekodi ambayo sidhani kama tunaifahamu. Yanga imekuwa timu ya kwanza Tanzania. Yanga imekuwa taasisi ya kwanza Tanzania kuunga mkono kwa vitendo Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Baada ya Royal Tour ile ambayo ilianzia Zanzibar na ikaenda mpaka Serengeti, mpaka Mwanza, ambayo tumeipokea kwa mikono miwili, Yanga wameunga mkono kwa vitendo kwa kusema Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia amefanya jambo jema, na Yanga wanajitolea sasa kuunga mkono kwa kutangaza utalii wa Tanzania, hususani mlima Kilimanjaro na visiwa vya Zanzibar. Wote tunafahamu Kilimanjaro ni moja kati ya vivutio bora kabisa duniani na mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Zanzibar ni moja kati ya pwani bora zaidi duniani, nayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kitendo hiki ndugu zangu Yanga nawapongeza, lakini nawashukuruni sana sana. Lakini kwa namna nyingine huwezi ukatenganisha michezo na utalii. Michezo yenyewe ni utalii. Mechi za kawaida tu tunapata wageni kutoka sehemu mbalimbali, ule ni utalii. Hizi mechi za kimataifa ndio utalii zaidi. Nakumbuka ile mechi ya Simba na Yanga ambayo haikuchezwa, wageni wengi kutoka nchi za jirani walilalamika. Ndipo mjue kwamba michezo ni utalii. Kwa hiyo leo Yanga wanakuja kutufanyia hiyo utalii wa michezo kwa mara nyingine, au tunaita sports tourism. Sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tunawashukuru tena Yanga kwa kuonyesha mfano katika swala zima la utalii wa michezo. Na ningeomba sasa kwa Yanga, lakini hata kwa watani zenu, tufanye makubaliano na wizara kwamba kila baada ya mechi ya watani wa jadi, siku inayofuata tufanye utalii katika vivutio ambavyo viko jirani, ili utani ukanoge zaidi huko kwenye utalii. Sasa Bwana Manara, hapo tusikimbiane, tukubaliane, na mimi nitakuwa sambamba na wewe, na tunakubaliana tu. Tukio la kwanza naweza kulipanga Saadani baada ya mechi ya watani, siku inayofuata bodi ya utalii kushikiana na watu wengine utaandaa hiyo trip ya kwenda Saadani, usafiri wote, trip ya kwenda na kurudi, watakata kulala watalala. Kwa nini tunadumisha huu utalii wa michezo? Lakini tunafahamu wote kwamba Yanga ni timu ya wananchi na wananchi ndio wanaojenga nchi. Na leo Yanga wanajenga nchi kwa kutupa hii nembo bure kabisa. Nilikuwa naongea na kaimu CEO hapa, ndugu yangu Haji, akaniambia kwamba nembo hii kama ingepaswa kulipiwa ingekuwa sio chini ya shilingi bilioni 1. Hii hapa sio chini ya shilingi bilioni 1. Sasa baada ya Yanga kudai hiyo fedha, imetoa bure. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yanga imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kuipa serikali kupitia nembo hii. Makofi mengi kwa Yanga. Sasa sisi, mtu kama huyu Yanga, unachokifanya ni kumwombea mema. Tunamwombea mema. Tunajua Yanga wanasafiri leo usiku kuelekea Nigeria kucheza na Rivers United mechi ya pili. Mimi naamini Yanga wanakwenda kupindua meza. Nasema hivyo kiushabiki. Nimeangalia takwimu za mchezo wa kwanza. Yanga waliongoza kwenye takwimu zote isipokuwa shot on target. Kwamba wakifika mwisho Umaliziaji ndio ulikuwa shida. Tunaamini kocha atalifanyia kazi hilo, umaliziaji uwe mzuri, Yanga washinde, waingie kwenye raundi ya pili. Na tumeongea na Engineer Hersi na management yote ya Yanga, wakifika raundi ya pili kuna uwezekano wa kuitoa hii nembo hapa na kuileta hapa sasa. Kwa hiyo niombe Watanzania wote popote walipo tuiombee dua Yanga ili Jumapili Yanga iweze kushinda, lakini pia iweze kufuzu.